Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa USA Habari TV, ni mara nyingine tupo na mtu kabambe sana ambaye unamuona hapo pembeni yangu. So nafikiri ni muda mrefu sipo katika nani yako. Mimi niite Simon George. Hey! Niite Simon BMG na behind camera amesimama Marus. Yes sir. E bana, kikubwa issue kubwa ambayo tumefuata ndugu yetu ni kuja kufanya kitu kidogo ambacho tunatamani ukiweze kukijua kutoka kwake. Ameanzaje maisha yake mpaka kufika kwenye mziki, lakini tuna yale maswali yetu ya quick fire na majibu yake ya fast fast ambayo tutakwenda kuishi naye. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Unyama unyama mwanangu nawaka.
Asante sana.
Kweli?
Kweli.
Okay. Bwana watazamaji nafikiri wanakufahamu, ila kuna wengine wapya bado ndo wamenunua simu leo. Ko hao wapate faida ya kufahamu majina yako halisi, majina ya kadhi, something kama hivyo.
I mean to be the Bido Star.
Okay.
Yeah, that's my name.
Hiyo ndo jina lako eh?
Yeah.
Okay. E bana, kikubwa kilichotupana tuwepo hapa ni kuja kucheki lifestyle yako iko vipi na mpaka ufikie kuwa BIDOBIDO Star ikuwaje. Something kama hivyo.
Niseme kwamba mimi mpaka nifikie kwa BIDOBIDO Star. Kwanza ni BIDOBIDO Star inaonyesha kwenye muziki wangu. Maana ni jina ambalo natumia kwenye kazi yangu. Yeah, na mpaka niwe hivi na maana ni jina ambalo mimi nilikubali na mpaka nilivyo hivi nito BIDOBIDO Star, ina maana ni jina ambalo mimi nimekubali.
Kweli.
Yeah.
Tukirudi nyumbani, mama anakuitaje, mzee anakuitaje, ndugu na wasiokufahamu wanakuitaje?
Bido Star hiyo hiyo.
Bido.
Yes.
Name ya mama nini?
Hiyo hapo ni kwamba nisi ni BIDOBIDO Star kwa sababu utaji kwamba nemu ya mama ina maana mpaka muda huu mimi baada ya kuwa BIDOBIDO Star. Kwa hiyo mama naye akachukulia hiyo BIDOBIDO Star. Kwa nisema kwamba eti ni fuata ambacho mama ananiita kwa muda huu Bido Star.
Bido Star.
Kwa watu wengi yani jina langu halisi na hawaniiti. Kwa sioni kama ina maana sana au ina umuhimu sana mimi kuiongea kwa sababu haina maana yoyote.
Kweli.
Ukiniita BIDOBIDO Star basi nitakuwepo. Maana unajua jina waga inarahisisha mtu labda pengine yuko mbali na wewe. Kuna maana yeye ukimuita ina maana anakuwa anakusikia labda pengine kwenye kutambulisha. Kwa hiyo mimi ni BIDOBIDO Star inanitambulisha.
Okay.
Yeah.
Okay, safari yako ya maisha kwanza darasa la kwanza elimu mpaka kufika hapa ilikuwaje? Ulisoma maybe ulikuwa mtoro wa shule, vitu kama hivyo bro?
Mimi ni msomi na nahisi kwamba diploma tayari.
Diploma tayari.
Yes, nahisi kwamba soon tu hapa nitalika watu kuja kula wali.
Okay. Eh bana, shuleni nianze kwanza kule primary kule kuna vitu vingi sana, kuna changamoto nyingi sana ambazo tulikutana nazo. Maybe mimi mwenyewe nilikuwa ni mtoro sana, unaona eh? Vipi kwako hiyo safari ya kuanza darasa la kwanza mpaka kufika darasa la sita primary ilikuwaje kwako?
Ada mimi niseme kwamba hiyo safari mimi kwangu ilikuwa ni good sana kwa sababu mimi sikuwa ni mtoro. No, mimi sikuwa mtoro kusema kweli. Na nilikuwa ni mtu ambaye primary nilikuwa napenda sana shule kwa sababu nilikuwa sina mambo mengi kwenye akili yangu. Tofauti tu na mpira basi, kuna maana nikawa nazingatia sana shule, lakini baada ya kutoka primary mambo yakawa mengi.
Okay.
Yes, kama hivyo. Kuna maana safari yangu ya kutoka kuanzia primary mpaka sekondari, bora hata ya primary. Yes, kuliko sekondari.
Okay. Tuanze sekondari darasa la saba mpaka kufika darasa la 12. Ni vitu vingapi umepitia hapa, misukosuko nini, vitu kama hivyo?
Changamoto zilikuwa hapo, maana nikisema kwamba kufanana na primary mimi nilikuwa nikitoka wa kwanza. Wa kwanza, wa pili, lakini sasa hivi sekondari bana wa sita, wa saba, kuona kwamba mambo yashakuwa ni mengi sana. Something like that. Ni kama nikiangalia sekondari changamoto ambazo zilikuwepo, unakuja kuona kwamba tumekutana watu ambao kidogo mpaka mtu kupanda sekondari na maana ni mtu ambaye amefanya vizuri primary. Kwa hiyo tumekutana na watu ambao wana akili different sana. Na maana kule tumekutana na mtu ambaye huko alikuwa anatoka wa kwanza.
Okay.
Kuna maana changamoto zilikuwepo ni zile kuona kwamba ile focus ilipoa sana. Yeah, kuja kuona kwa mambo mengi, demo ananisumbua.
Vitu kama hivyo.
Yes, maisha pia ina maana mimi nilianza kufikiria maisha yangu mimi ya binafsi mimi kipindi niko sekondari.
Binafsi, okay.
Kwa baada hapo mimi naanza kufikiria maisha, basi mambo yakawa ni mengi. Kwa nikawa napunguza ile focus ya shule, lakini nilikuwa nazingatia shule.
Ni watu wangapi ambao walikuwa wakikushika mkono, wakikuunga mkono kuhusiana na pande ya elimu yako Kwamba soma, fanya kile, shika daftari, shika peni, vitu kama hivyo, wanakushika mkono ili uweze kukuza elimu yako.
Niseme familia yangu zaidi sana ni wazazi wangu sana tu, maana hao ndio kidogo unajua sometime mimi nimeanza usanii toka kitambo sana, na unajua msanii waga nafikiri kwamba msanii ni mtu ambaye hawezi akasoma, hawezi akamaliza shule, ni mtu ambaye hatuliagi. Sema like that. Lakini mimi nikaaminisha kwamba mtu ukifanya maamuzi ya kusema kwamba mimi nitasoma na nitamaliza, hiyo inawezekana. Maana kuna ambao washamaliza shule bila diploma, ina maana wameamua tu kwamba mimi nimeacha, lakini sio hata wasanii kamua tu kuacha. Ina maana ni kwamba mimi nikawapatia moyo wazazi wangu, nikasema kwamba hata kama mimi ni msanii na nimeanza usanii, lakini lazima nimalize shule.
Lazima. Okay.
Kwa ina maana watu ambao walikuwa wanipatia moyo sana na kuniambia nisogee sana na kupambana na shule ni wazazi wangu.
Okay.
Yes.
Bwana, safari ya mziki sasa ikaanza. Umeanza kitambo sana. Vipi mapokezi yako wewe kwenye jamii ilikuwa vipi na nyumbani?
Niseme kwamba before sijakuwa BIDOBIDO Star, ina maana kifupi sijafahamika, ni kwamba kuna blaza fulani hivi tulikuwa kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi unajua sometime watu wa kuvunja moyo waga wakosi kama mtu bado unaanza. Ah, dogo wewe acha tu kazi uwezi. Yaani kama wewe ni kulima wewe kalime tu. Yaani kama ni shule upambane na shule, mtoto wa shule bana wewe mziki uwezi. Kwa ina maana hizo changamoto nilikuwa nazipitia. Unajua mtu tuna ndugu ambao waga wanakubali watu kama wakitukubali wengine. Mfano kama wewe ukinikubali, mwingine anajiuliza kama fulani amemkubali, why mimi sasa?
Why me?
Kwa ina maana unakuja kuona naye ananikubali. Ina maana hao watu ambao nilikuwa naishi nao hapo zamani, sawa, walianza kunikubali kuona kwamba ambacho naanza kukifanya, na maana focus yangu kwenye mazoezi nikaanza kufocus.
Okay.
Bahati nzuri kidogo nikashukuru Mungu, level ikaanza kupanda vizuri. Kwa hiyo nikasema kwamba ile nikaanza kueleweka kwamba dogo akiimba anaimba kitu. Kwa baada hapo nao ndo wakaanza kunikubali. Kwa changamoto ambazo ilikuwa labda pengine mimi niliwasikia wanasema nini, ami mimi nisingefika hapa nilipo.
Usingefika ulipo.
Na hapa nazidi kupambana nifikie zaidi hapa nilipo.
Kweli.
Yeah.
Unakumbuka verse ya kwanza kabisa katika wimbo wako ambao ule wa kwanza kabisa unaingia studio, unaikumbuka verse yako ya kwanza?
Naikumbuka. Niseme kwamba subiri kwanza nikumbuke hapa. Ilikuwa ni Toma Toma Faranga. Si. Subiri hapa.
Okay. Ilipokelewaje na jamii?
Niseme kwamba ilikuwa ni kali na kwamba first time mimi naingia studio, ni kwamba tuliingia kitofauti sana, yani mpaka watu walifikiri kwamba tushazoea studio.
Okay.
Lakini nilifanya vizuri japo kulikuwa kuna madhaifu, lakini nilifanya vizuri na walikubali watu.
Kweli eh?
Yes.
Okay, location, sini yako ukawa na mwanamke, mapokezi yako wewe na mtoto wa kike mrembo, nini tofauti ambayo uliweza kuiona ama hofu gani ulikuwa nayo kipindi hicho?
Mimi nasema kwanza kwenye utofauti, unajua nimekuja kugundua kwamba kuna muda ukiwa serious na kazi, yani kuna muda hata haufeel kwa yani labda pengine ile kusema kwamba labda naweza nikafanya kitu fulani. Kwa ina maana nikaamini kwamba kumbe kuna muda mtu hisia mtu mwenyewe ndo anasababisha kwamba eti nikiamua ni feel, yes naweza nika feel, na nikiamua ni feel naweza ka feel na nisi feel.
Okay. Okay.
Kwa ina maana mimi kwenye scene zile za kike mwanzo
Kabisa unaanza muziki yao.
naanza kabisa kushoot video. Ni kwamba nilivyoshoot video nilichukulia kwamba ni kawaida sana tu, kwa sababu hicho kipindi nilikuwa busy sana na kusema kwamba kamera, busy na kamera, kwa binti kidogo na kamera. Kwa ina maana unajua sometime first time mtu waga anazingatia ambacho anaambiwa.
Okay.
Kujiongeza ni ngumu. Sasa nikawa hivyo. Sasa unajua ile kuwa busy na kamera na mwanamke, kwa ina maana ikawa inanifanya hata nisifeel chochote kwa mwanamke, bali tu ni busy na kumshika na kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya.
Okay.
Kwa ina maana kwenye kazi naweza nikasema kwamba kwenye kazi ya hii ya kucheza na wanawake, huwaga haitakiwi mtu kutuliza hisia kusema kwamba eti naweza nikafanya kitu fulani kwa huyu binti.
Kweli.
Natakiwa tu kuwa serious na kazi.
Okay.
Yeah, inawezekana na usifeel chochote.
BIDOBIDO ni leo, BIDOBIDO ni star ambaye kesho jamii inategemea ipate matunda makubwa kutoka kwake. Ni kitu gani haswa unakuwa una plan kwenye kichwa chako kwamba hiki nipeleke mataifa na wakubali na iweze kubadilisha saikolojia ya watu kutoka kwenye ukungu fulani kuelekea sehemu nyingine?
Niseme kwamba Sisi wasanii unajua waga tunaimba kitu ambacho kishagambiwa kitambo sana. Bali tu ni utofauti. Kama mtu ukiimba na kupenda, wengi sana washema na kupenda, lakini inategemea sana wewe na kupenda kwako unaimba kwenye njia gani hizi.
Lengo gani?
Unasikia? Unasema kwamba mimi nitaaminishia watu kwamba unayemdharau leo inaweza ikawezekana hata kesho, kesho kutwa labda akakuheshimisha. Nikitegemeana kwamba nikimaanisha kwamba labda kwa sisi Wabembe, kwa sababu hakuna Mbembe ambaye ashaenda international.
Okay.
Yeah, international kwamba itafahamika Afrika nzima, labda kutoka Afrika wapi huko Marekani wapi. Wewe labda bido nikawa nimeandikiwa hivyo ndugu yangu, huwezi kujua. Lakini sasa leo Wabembe labda ikatokea wakanidharau. Yeah, kwa maana nikasema kwamba support ni kubwa sana. Wabembe tunasapotiana sana. Pia ni wakiamua kwamba kumsupport mtu inawezekana hata international tukaenda. Yes, yani hiyo inawezekana sana. Unaona?
Kweli umepigia simu na
No, don't worry.
demu wako?
I know Saturday.
Okay. Ngoja niingie hili hapa kabla sijafika kwenye quick zile question za kubamba kichwa. Bidobido, kuna kitu umezungumza kwamba lazima support iwepo ya watu ambao wanatutazama, aswa umegusa kabila letu. Aswa ni kitu gani unatamani wa kusupport wewe kama wewe?
Niseme kwamba ambacho mimi nakiomba wani support tu ni pale ambako nikiachia kazi wanaenda kuitazama. Kama ambaye hajafuatilia kwenye akaunti zangu za YouTube, anafuatilia, ana subscribe.
Okay.
Unajua sisi waga hatufuatilii chochote, tofauti tuna ile kusema kwamba ndio wanasemaga mtu waga wanaga na support kubwa sana Wabembe. Kwa maana ile kwenda na ana subscribe au anatazama wimbo ni big support sana kwetu sisi wasanii.
Okay.
Kuna maana wakiamua kuwa wanafanya hivyo kila ambako nitakuwa natoa kazi wananizingatia tu.
Hapo.
Blaza, mimi naamini kwamba nitaondoka. Yes.
Okay. Nakumbuka wiki iliyopita tu hapo tunzo ziliweza kugawanyika au kwa wasanii tofauti tofauti, lakini kwenye ukumbi sikuweza kukuona, na kama ulikuwepo basi macho yangu hayakuweza kufika kwako.
Okay.
Vipi?
Niseme kwamba zile tunzo zilikuwa hazinihusu kwa sababu zile tunzo zilikuwa ni za mwaka jana. Na niseme kwamba kama nilikuwepo basi nilikuwa kwa sababu ya kusupport, kuja kuona kwamba ambaye alifanya vizuri ni nani. Something like that. Ina maana mimi nilikuwepo lakini sikuwa nahusishwa kwenye vile vipengele kwa sababu ni mwaka jana.
Okay.
Maybe mwaka leo au labda mwaka huu nikahusishwa.
Okay. Ni kitu gani ulijifunza baada ya kuona mshindi ameondoka na tuzo mbili, labda wimbo bora, kazi nzuri, vitu kama hivyo? Ni kitu gani mmejifunza kutoka kwao wale walioshinda?
Ndio maana nilisema kwamba nilikuwepo kwa sababu ya kuangalia kipi ambacho naweza nikajiongeza. Ila mimi nilisema kwamba nimejifunza tu bidii kwa sababu mpaka wale wapate tunzo ina maana ni bidii yao na vitu vikubwa ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba bidii pia na kuandaa vitu vikubwa.
Okay.
Mpaka video ije kuwa kali na maana ni wewe mwenyewe ndio umeandaa.
Okay.
Yes, kwa kama umeandaa video ina maana video inakuja kuwa kali basi ina maana ni mwenyewe ndio umeandaa. Yes. Kama hivyo ina maana nimejifunza kwamba bidii inahitajika pia na kuandaa vitu vikubwa.
Ni dream gani yako ya nchi gani ambayo unatamani kufanyia kwa kazi?
Mimi pote ndugu yangu, pote tu ambako patanikubali fresh. Hata nikiwa hapa tu, hapa penyewe tu nikiondoka fresh. Hey, yeah.
Kweli? Okay. Okay. Una tattoo?
Mimi now
Una.
yes.
Ni verse gani unaipenda sana unaikubali kutoka kwa Bidobido?
Mimi verse ni nyingi ndugu yangu. Nikisema kwamba eti niangalie ni verse gani ambayo waga naipenda mimi sijui kama naweza nikakwambia kitu gani. Tena, I'm so sorry. Sometimes inakuwa ni hivyo maana nimepokea kwa sababu ashapiga mara mbili. Kwa sababu pengine ni mara moja singepokea.
Unajua watu wakubwa nyie lazima mtafute.
Kawaida sana ndugu yangu. Unajua mtu akipiga mara ya kwanza pokea, au labda pengine ikiwa labda sio lazima sana. Yeah, maana tupo kwenye kazi inatakiwa tunapuzia kidogo, lakini akipiga mara pili maana ni kwamba inatakiwa kupokea ili kumjulisha kwamba kwa nini sipokee simu. So unajua tena asije akaanza Bido kaanza kuvimba kumbe sio ya
Ni emoji gani ambayo unakuwa unaipenda sana?
love tu, maana upendo sana.
Kope kopa?
Yes.
Na huwaga unamtestia nani ama unamtumia nani hizo kopa?
Ambaye nampenda.
Hivi una mpenzi ambaye unampenda zaidi?
Mpenzi yes yupo.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakuwa unakipenda sana kutoka kwa mpenzi wako?
Ile kuniheshimu tu na kunipenda na kunijali na kunithamini kwamba najua kwamba mimi nipo kwa ajili yake.
Ni Ni kitu gani haswa umejifunza kutoka kwa mwanamke anayekuheshimu?
Niseme kwamba mwanamke ambaye ananiheshimu ni mtu ambaye kila ambacho nitamwambia kizuri lazima atakizingatia na atakuwa na uoga kusema kwamba nikifanya kitu hichi labda fulani hatopenda.
Umejifunza nini kutoka kwake?
Niseme kwamba nimejifunza tu kwamba akiwa ananiheshimu mimi basi inatakiwa na mimi nimheshimu.
Okay.
Basi maana unajua sometimes hakuna gharama kubwa kama kumheshimu mtu ambaye anakuheshimu.
Kweli eh?
Yes.
Ni mpenzi wa timu gani ya football?
Kwenye timu hapo sijui kama ni mpenzi wa timu. Yes.
Kwa ukubali chochote?
Na
Umkubali timu yoyote, sorry, ukubali timu yoyote?
mimi niseme kwamba kwenye timu Afrika ama nje,
Popote whatever, ikiwa hapa, ikiwa Afrika, ikiwa Europa, Marekani, Australia, popote pale.
mimi nakubali timu ambayo inafanya vizuri ndugu yangu. Maana unajua mimi haya mambo ya timu, mimi sometimes waga hivi nakufa na stress sana. Nikisema kwamba mimi ni wa Yanga au Simba, yaani unakuja kuona mechi inakuja hapo Simba inakuja kupigwa bure, mimi nakuwa na stress, mimi nakuwa na stress za kuandika ngoma, tena stress za timu. Kwa mimi huwa nashabikia timu ambayo inafanya vizuri.
Okay.
Yes, nipo huku, wo, oya nipo huku, mambo kama hayo.
Mambo kama haya. Okay, bana, ni USA Habari TV. Kama huja subscribe, subscribe, like, kushare na kucomment. Tupo na Bidobido na hapo ndo tunaenda kumaliza kipengele chetu cha mwisho. Bwana, ngoja msikilize neno la mwisho kutoka kwake star wetu wa kesho. Bwana, ni kitu gani ambacho unaambia watu wanaotutazama sasa hivi?
Niseme wazidi kutusupport kwa sababu support yao ndo kubwa. Nyinyi mpaka mko hapa na maana kwa sababu wao wanatusupport.
Okay.
That's why tunategemea sana support yao, pia wazidi kunisupport kwa sababu nipo BIDOBIDO Star kwa sababu yao. Kwa kama ambaye hajanifuatilia basi naomba sana anifuatilie pia, subscribe, maana kuna kazi zangu nyingi na mimi atazipenda tu.
Okay.
Kikubwa tu ni anisupport pia azidi kutusupport, maana nyinyi na sisi ni kama kitu kimoja tu, kwa sababu nyinyi mnatafuta viewers na subscribe, even I also kama hivyo yani.
Okay. Okay. Okay, one message for your love.
Niseme kwamba I love her so much.
Okay.
Yes, nampenda sana na siwezi nikamwacha. Basi.
Okay, asante. Ulikuwa na Simon BMG na Behind Camera yupo Maros. Kwa wakati mwingine, bye bye.